إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, nazihusia nafsi zenu kama vile ambavyo ninastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, katika jambo la kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mafanikio yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yamefungamana na sifa hii ya uchamungu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na rehma zake na fadhila zake akatuwekea sababu mbalimbali katika uhai wetu na maisha yetu ziwe ni mambo ya kutuwepesishia kufika katika huo uchamungu. Na miongoni mwa mambo hayo ni kule kutufaradhishia funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale ambao walipita kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndani ya funga ya Ramadhani, kama Muislamu atafunga na kuielewa funga ya Ramadhani vile ambavyo ametakiwa na sheria afunge. Hii ndiyo nukta ambayo tunataka kuisimamia katika muda wetu huu. Ni vipi Muislamu ametakiwa kufunga? Kwani funga ni kitu gani mpaka Muislamu afikie katika hiyo level kubwa mno, level ambayo imekusanya mafanikio yake katika maisha ya milele huko tunakokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaani uchamungu. Kumbe ukifunga ni sababu ya kuupata uchamungu. Sasa kumbe kufunga ndo kitu gani? Hili ndilo jambo ambalo tunataka kulizungumza katika muda huu mfupi. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala pale ambapo alikuwa akizifasiri na kuzisherehesha aya hizi zenye kuelezea uwajibu wa kuifunga funga ya Ramadhani, anasema yaqulu Allahu ta'ala, hapa anasema Allah mtukufu, mukhatiban almu'minina, hali ya kuwa anawahutubia na kuwazungumzisha waja wake waumini, min hadhihi al-umma, waumini ambao wanapatikana katika umma huu, yani mimi na wewe. Wa amiran lahum, na anasema katika hali ya kuwaamrisha wao, bisiyami, kwa kuitekeleza ibada ya funga. Wa huwa, na hiyo funga maana yake al-imsaku, ni kujizuia kikweli kweli, ani taami, kutokana na chakula ambacho kawaida ilikuwa na kila mwanadamu, washarabi, na kutokana na kinywaji ambacho anakunywa mwanadamu, walwiqai, na kufanya tendo la ndoa katika mchana wa funga ya Ramadhani, biniyatin khalisatin, na yote haya yatafanywa kwa nia iliyonyooka iliyokuwa safi kabisa, asije mtu akafanya kimazoea mazoea. Ayafanye haya kwa nia safi kabisa, lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Allah mtukufu peke yake. Lima fihi, kwa yale yatakayopatikana ndani ya kufanya hivyo mwanadamu kujizuia kwa kiwango cha muda maalum, yategemea na mji na pahala alipo, namna jua linavyochomoza na kuzama.
Lakini yanayopatikana ndani ya kitendo hicho, kama mja atafanya kweli kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kukusudia hasa kuitenda ile ibada, ndani yake inapatikana min zakati nufusi, kuzitakasa nafsi za wanadamu kutokana na jeuri, kutokana na kiburi. Sasa hakuna mbabe katika masala haya, hakuna jeshi hapa, hakuna asiyekuwa jeshi, hakuna rais hapa, hakuna waziri, hakuna mfalme, hakuna mtawaliwa, hakuna yoyote isipokuwa atapigika na kipigo cha njaa kwa muda maalumu uliowekwa na sheria, wala hakuna yoyote anayeweza kuthubutu kusema mimi kwa cheo changu na hadhi yangu nilionayo nitafunga saa 1 asubuhi mpaka saa 5 basi imekwisha. Kwa hadhi yangu nilionayo siwezi kuwa sawa na watu wote mimi. La! Sasa hapa nafsi ya kila mmoja kama atajichunguza na kuyaelewa yale malengo asayafunga, ni kutakasika nafsi yake. Huna lolote wewe na cheo chako ulicho nacho, wewe na wenzako nyote sawa sawa. Hakuna tajiri hapo wala hakuna maskini hapo, wewe na wenzako nyote sawa sawa. Tukiyaelewa mafunzo kama haya ya funga Ramadhani, tutafikia katika ile level inayohitajika. Wa taharatiha, lakini pia kuzitakasa nafsi za wanadamu, wa tanqiyatiha, na kuziepusha na kila dosari, minal akhlaqi radia, kutokana na michanganyiko mibaya mibaya. Sasa atakutikana mfungaji anajichunga sana katika mwezi wa Ramadhani kukaa katika vikao ambavyo anahisi vitamporomoshea funga yake. Haya ndiyo malengo hasa aliyotakiwa kuyaelewa Muislamu. Ukijikuta wewe ni mfungaji halafu huchagui pa kukaa, wapi mimi ninakaa, nasikiliza nini, nazungumza nini, nazungumza na nani, bado hukuelewa funga ya Ramadhani nini wewe. Na wewe na mimi kama tutakuwa na tabia hiyo, maana yake tutafunga Ramadhani hii na ijayo na ijayo tena, halafu bado hatufikii katika kilengo katika kiwango kilichotakiwa, yani kile kiwango cha uchamungu. Kwani tushafunga Ramadhani ngapi huko nyuma? Huko nyuma tunakotoka tushafunga Ramadhani ngapi? Lakini mpaka hivi sasa bado katika biashara watu hauishi kudhulumiana, uongo umetapakaa, viapo vya kumdidimiza mtu katika moto wa Jahannam, aliyaminu alghamus, anaapa akiwa na uhakika hasa anavyoapa sivyo, lakini yuko tayari kula kiapo hicho kumdhulumu ndugu yake Muislamu, kumtia katika jambo la balaa, hali ya kuwa ana uhakika hivi ninavyoapa sivyo, biashara hii haiko hivi ninavyoielezea. Na hayo kwa masikitiko makubwa ndo zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani hufanyika. Kashapanga mtu fungu la muhogo lake, hogo chungu limekomaa kama mti ambao wa kutengezewa labda vitanda na mbao na mambo mengineyo, jiti kabisa la kutengezewa vitanda, yeye ndo anakwenda kumuuzia mtu, tena anakula kiapo, anamwambia wallahi, huu maji mara moja tu basi, maji mara moja tu, humwagi kwa mara ya pili kabisa kabisa. Anakula na kiapo kama hicho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huyu hakuelewa nini funga ya Ramadhani, na atafunga Ramadhani hii na nyingine zitakazokuja, halafu hata harufu ya uchamungu hatoisikia huyu. Min al-akhlaqi arradhila, lakini pia kutokana na tabia mbovu, tabia chafu. Wa dhakara, na Allah akataja annahu, ya kwamba kama aujabahu alaihim, kama alivyoifaradhisha hii funga kwa waumini wa zama hizi, faqad aujabahu ala man kana qablahum, kwa hakika hivyo hivyo Allah aliiwajibisha kwa waliokuwa kabla yao. Falahum fihim uswa, kwa hivyo sisi katika umma huu tuna kiigizo kizuri kwa waliotutangulia kabla yetu. Tukikaa tukasoma vipi wenzetu walikuwa wakifunga na maisha ya Ramadhani yalikuwa yanawalea vipi pale wanapotoka nje ya Ramadhani kuzitengeneza jamii zao. Tuna kiigizo kizuri. Ibn Kathir anasema waliyajtahida haulai, na ili wapate kujitahidi hawa wanaofunga katika zama hizi, kama wataelewa kumbe kuna wenzetu walipewa jambo kama hili na wakawa wanalifanya, huenda wao wakawa wanalifanya katika kiwango cha juu kabisa. Sasa basi sisi wa zama za mwisho tunatakiwa tujitahidi kukitenda kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko walichokuwa wakikitenda wale waliopita kabla yetu. Waliyajitahida haulai fi adai hadha alfardhi, na wajitahidi watu wa zama hizi katika kuitekeleza fardhi hii, akmal, kwa ukamilifu zaidi, mimma fa'alahu ulaika, kuliko walivyokuwa wakifanya wale waliotangulia kabla yetu. Haya ni maelezo anayoyatoa Al-Allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipokuwa akizifasiri hizi aya zilizoonyesha namna gani funga ya Ramadhani imefaradhishwa. Hapa ndipo panatupatia dira sasa katika khutba yetu. Tunataka kuzungumzia ni funga gani ambayo italeta natija baada yake ya hayo yaliyotajwa na Mwenyezi Mungu, la'allakum tattakuna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Dhibiti kipengele hiki wewe. Allah ameweka nini? La'alla, ili. Kwa Allah la'alla haiwi huenda, inakuwa ili. Kama utafunga kweli kweli ilivyotakiwa kufunga, ule uchamungu utakuja. Na uchamungu huwezi kuujua kwa kuutazama tukamsifu mtu, fulani ni mcha Mungu bwana. La, tutakisia kwa hali na mazingira alionayo, namna tunavyomuona anavyojiepusha na madhambi makubwa makubwa, na namna anavyojikurubisha sana na taa za Mwenyezi Mungu. Hapa tutaona mtu fulani funga ya Ramadhani imemlea barabara, na alikuwa kama kwamba ameingia katika university ya kipindi cha mwezi mmoja kwenda kujifunza vipi ule ubinadamu unakuwa, vipi mwanadamu anatakiwa aishi na wenzake, vipi mwanadamu awaonee huruma wanyonge, vipi mwanadamu mafungamano baina yake na Mola wake anakuwa. Tunaonana humu ndani ya mwezi wa Ramadhani katika visimamo, kila mmoja kuliko swahaba anavyokuwa msikitini, anaweza akatendewa jambo la kumdhuru kabisa, na kiuhakika angelifanyiwa nje ya Ramadhani angelipigana pigano ambalo lisingelipata ambalo halikuwa kushuhudiwa mfano wake. Lakini kwa sababu ni ndani ya Ramadhani anafanyiwa, anasema mimi nimefunga. Hawa ni wale ambao walitakiwa waingie ndani ya Ramadhani, wachukue mafunzo yale ambayo yanapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, iwe ndio mfumo mzima wa maisha yao ndani ya mwaka mzima mpaka ije Ramadhani nyingine, tuwe tunaishi hivi. Zile huruma baina yetu sisi kwa sisi bado ziendelee vile vile, zile jitihada katika ibada mbele ya Mwenyezi Mungu bado ziendelee vile vile. Isije ikawa ndani ya Ramadhani misahafu sasa imepata marafiki, inasomwa kwa wingi. Ndani ya Ramadhani misikiti imepata marafiki, swala zinashamir sana, misikiti inajaa sana, lakini baada tu ya kumalizika mwezi wa Ramadhani hawaonekani tena waswaliji wale. Hawa ndio ambao hawakuelewa nini funga ya Ramadhani. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislam, na kuhusieni tena kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika kuna mafanikio makubwa kwa wale ambao watakuwa na sifa hii ya ucha Mungu. Hivi sasa nataka tuangalie kauli zinazopatikana katika madhehebu yote manne. Katika madhahibi ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanaelezea nini funga, ili mfungaji anapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ajue ninakwenda kufanya nini. Usiwe wewe na nisiwe mimi ni katika wale ambao wanakwenda kushindikiza gurupu la wafungaji, halafu baada yake wenzako wanaondoka na faida, wewe ukatoka patupu. Ikawa ulivyoingia katika Ramadhani vile vile ndivyo ulivyotoka katika Ramadhani. Kama ni madhambi hukusamehewa, kama ni tabia hazikubadilika, Kama ni wema haukuongezeka, ulivyoingia katika Ramadhani umetoka vile vile. Ni sawa na wale makafiri na wanafiki waliokuwa wakiingia katika vikao vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kikao ambacho haitegemewi kabisa mtu akae mbele ya Mtume asikilize mawaidha yake kisha asiathirike moyo wake na asibadilike, haitegemewi kabisa kabisa kabisa. Lakini watu walikuwa wanaingia katika vikao kama hivyo, na Allah anasema wahum au waqad dakhalu bilkufri wa hum kad kharaju bihi, walipoingia katika vikao vile waliingia na ukafiri wao, na walipotoka walitoka na ukafiri wao vile vile, hawakunufaika na chochote, hali ya kuwa wenzi wao pembezoni mwao wamefaidika sana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni mfano baya sana, huu ni mfano mbaya sana ambao kama utapatikana kwako wewe uingie katika mwezi wa Ramadhani kisha utoke vile vile ulivyokuwa. Kabla ya Ramadhani ulionekana wewe ni mpendaji wa kusikiliza nyimbo kweli kweli. Ukaingia katika mwezi wa Ramadhani, sasa wewe ndo ukawa unawanasihi watu usisikilize nyimbo, nyimbo ni haramu, unaharibu funga yako. Lakini wewe mwenendo huu unakwenda nao ndani ya Ramadhani tu. Baada ya Ramadhani mwendo mdundo vile vile. Muislamu ndani ya gari lake mnadunda midundo kweli kweli, midundo ya nguvu kabisa, hususan anapotoka kidogo tu na familia yake na mke wake na watoto wake ndani ya gari, mdundo kweli kweli. Ah, siye wewe Ramadhani uliokuwa ukikataza watu kupiga midundo? Anakwambia Ramadhani imekwisha hivi sasa, na huu ni wakati wa kuburudisha nafsi kidogo. Hukujielewa wewe, umeingia katika Ramadhani na umetoka vile vile, hukupata faida na mwezi wa Ramadhani, na hujui ya kwamba Allah ataurefusha umri wako mpaka kukutana na Ramadhani inayofuatia tena mbele. Tukianza na madhhabi ya al-Imam Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, wao katika vitabu vyao ukisoma utawakuta wanaielezea funga ni hivi. Wanasema katika kitabu Badai Swani', na hichi kitabu cha madhhabi ya Abi Hanifa, mjalladi nambari 2 ukurasa nambari 75, anasema asiyamu, ukisikia kufunga, al-imsaku, kwa wao madhehebu ya Abu Hanifa maana yake ni mtu kujizuia kweli kweli, an ashiyaa makhsusatin, kutokana na mambo maalum. Mambo maalum haya haimaanishi ya kwamba mtu nje ya Ramadhani anaweza kuyafanya na isiwe chochote, bali ndani ya mwezi wa Ramadhani inakuwa inatiliwa mkazo zaidi, kwa sababu hapa itamharibia funga yake. Kule nje ya Ramadhani atayafanya yale mambo, atapata madhambi, lakini kama hakufunga funga haiharibiki. Lakini kwa bahati mbaya ikipatikana ndani ya Ramadhani, funga ya Ramadhani haipatikani tena mwezi ukimalizika. Yaani huwezi kuirudia tena, huwezi kuilipa tena. Kama ulikuwa ni mzima, si msafiri, huna hedhi, huna nifasi, huwezi kuilipa funga ya Ramadhani kama itakupita bure bure hukuifunga. Sasa atakapoyafanya mtu mambo hayo ndani ya mwezi wa Ramadhani, hatari yake inakuwa kubwa zaidi. Maana yake ana bonge la zigo juu ya shingo yake la funga ya mwezi wa Ramadhani hakuitekeleza bado. Sasa wanazungumza kujizuia, kujizuia kidumedume kweli kweli, kutokana na mambo yote yatakayotajwa haya yanambatilishia mtu funga yake. Wahia, na miongoni mwa mambo hayo, al-aklu, kula chakula kwa makusudi, washurbu, na kunywa kinywaji kwa makusudi, waljimau, na kufanya tendo la ndoa kwa makusudi, bishartin au bisharait, kwa masharti ambayo makhsusa yamehusishwa katika ibada hii. Na miongoni mwa masharti hayo ni ile nia, wa bishakhsin makhsusa, na kwa mtu maalum, yani tutavitaja vigezo vyake muda ukituruhusu. Hawa ni watu wa madhhabi ya Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, wanaielezea funga katika mtindo huu. Elewa, umeingia katika chuo cha kujifunza ujanadume, kujifunza kuvumilia, kujifunza kusubiri. Yale mambo ambayo yameharamishwa jifunze kusubiri, usiyatende. Yale mambo ambayo umeamrishwa uyatende, jifunze kusubiri, baki hapo hapo, usiyawache. Kama ndani ya mwezi wa Ramadhani umekuwa na uwezo wa kusimama visimamo vya tarawih kila siku, nje ya Ramadhani unajizuia na nini we?
Kama mwezi wa Ramadhani ulikuwa na uwezo wa kufunga mwezi mzima, hukupumzika hata siku moja, kwa sababu hukuumwa, hukuwa na dharura yoyote, mbona nje ya Ramadhani hata Jumatatu na Alhamisi ufungi? Maana yake funga ya Ramadhani haikukupatia mafunzo barabara, au ulifunzwa lakini ulikuwa mzembe, mafunzo ukaweka pembeni na tahamaki unafeli katika results zinapokuja. Katika madhehebu ya al-Imamu Malik wanasema wao Malikia katika kitabu Asharhu Saghir mujallad nambari 3 mujallad nambari 2 ukurasa nambari 217, anasema Malikia, al-imsaku an shahwatai al-batni wal-farji. Kufunga maana yake ni kujizuia kutokana na matamanio mawili, kutokana na shahwa mbili. Shahwa ya kwanza ni shahwa za tumbo, matamanio ya tumbo linataka kujazwa ili kutokana na vyakula na vinywaji, lizuie bana pahala hapo. Lakini sio tumbo tu, hata utupu nao vile vile una shahawa yake, una matamanio yake, na haya ni matamanio makubwa zaidi kwa matamanio ya mwanadamu, kiasi cha kwamba hakuna starehe yoyote kwa mwanadamu zaidi ya starehe mbili hizi, kula na kustarehe na wanawake. Sasa funga ni kujizuia kisawasawa na shahwa mbili hizi, wama yaqumu maqamahuma, na vitu vyote vitakavyokuja kusimama nafasi ya vitu viwili hivi. Kama kuna jambo la kumstarehesha mwanadamu kwa utupu wake, kinyume na kumwingilia mwanamke, kwa mfano kufanya masturbation, kwa mfano kufanya vitu vyovyote ambavyo vitapeleka peleka katika shahwa, kuangalia wanawake ambao wako uchi hawakujistiri sawa sawa, na mengineyo katika mambo ambayo yanaonesha kwamba hapa mtu anatii matamanio ya nafsi yake. Hapo yote yanaingia katika uwanja huu. Asije akasema mtu tumekatazwa tu sisi kustarehe na wanawake, lakini ngoma ikawa imembana barabara kweli kweli, likasikilikana lina nguruma chooni huko, lina nguruma chooni huko, fulani vipi? Na kipindi kama hichi cha corona watu nafikiri mtu kishabwa na corona huko, kumbe kalikamata dhakari lake analikamua kama chuchu la ng'ombe linavyokamuliwa, anavuta tu, anavuta tu, anavuta tu. Khabith katika makhubatha. Funga kaibatilisha mtu kama huyu. Vitu vyote ambavyo vinasimama pahala hapa navyo vinapeleka funga chini vile vile. Mukhalifatan lilhawa, vitu ambavyo vinakwenda kinyume na matamanio. Fi taati almaula, na hayo yote mtu atayafanya si kwa sababu nyingine, bali ni katika kumtii Allah tabaraka wa taala, fi jamii ajzaihi, katika muda wote ambao umetakiwa ufunge, kuanzia asubuhi mpaka jua linapozama, kabla alfajiri, yani pale kabla ya alfajiri utaanza kujizuia hivyo, au maahu, au hata ule ndani wakati wa alfajiri bado adhana haikuadhiniwa, mtu anaweza akayafanya hayo, lakini ukifika muda huo anaambiwa anza kujizuia sasa. In amkana fi ma ada zamani almahidhi, yote hayo yatawezekana na atayafanya isipokuwa katika muda wa hedhi kwa wanawake, au nufasai, au muda wa nifasi, wale wanawake waliomaliza kuzaa ile damu inayotoka wao hawaruhusiwi kufungwa, wa ayamil a'yadi, na siku za sikukuu, hapo ndipo mtu hatoruhusiwa kufunga na kujizuia na mambo kama haya. Lakini kinyume na hivyo, basi mambo haya kwake yeye yatakuwa ni wajibu. Ndugu zangu wa Kiislamu, muda wetu hauturuhusu tena kuendelea na mazungumzo, lakini nachotaka kieleweke katika khutba hii sasa, tunataka kwenda kuangalia mfungaji hasa anatakiwa kufanya nini. Ikizungumzwa kujizuia kama Mtume alivyoelezea, huwa shahru sabri, Ramadhani ni mwezi wa subira. Ukiambiwa subira, ielewe katika uwanja wake wote. Subira katika taa ya Allah, yaani kama ulivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ukadumu na kukamata msahafu kila wakati, ukadumu na sala za tarawehe, ukadumu na ibada za kutoa, unaonekana ni mwema. Ilazimishe nafsi yako kusubiri katika jambo hilo hata nje ya Ramadhani, ndiyo funga itakulea. Lakini hiyo ni subra katika uwanja mmoja tu wa taa ya Allah. Subra ya pili ni katika maasi ya Allah. Kama unavyojizuia ndani ya mwezi wa Ramadhani, usimaasi Allah, usiseme uongo, usisikilize ya haram, kadhalika vile vile usidhulumu, usifanye kadha, usifanye kadha. Kama unavyojizuia katika mwezi wa Ramadhani, ndo funzo hili, ndo uchamungu wenyewe huo, na maisha yako yote yaende katika mfumo kama huu. Hii ni subra katika kumaasi Allah. Na subra ya tatu ni subra katika kadari za Allah zenye kuumiza, na miongoni mwa Za Allah zenye kuumiza ni kule kukadiria katika mwezi wa Ramadhani watu wakae na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hii ni qadar Allah ameikadiria kwa waja wake, na watu wanatakiwa kufanya subra bila ya kunungunika, bila ya kulalamika. Tukielewa funga kwa mfungo kama huu, tukawa tunafunga kama hivi, tukiwa tunajiwekea malengo, sisi hapa tumekuja kujifunza vipi ubinadamu uwe hata katika nje ya Ramadhani. Tukielewa hivi, ule ucha Mungu ulioahidiwa la'allakum tattakuna utapatikana kweli kweli. Tukitokuelewa hivi, ndugu zangu wa Kiislamu, tutaingia katika Ramadhani na tutatoka nje ya Ramadhani tukiwa hatukubadilika chochote. Waliyadhu billah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون.